Mimi ni mganga mkuu wa mkoa huu wa Songwe. Naomba nizungumze mambo matatu. Jambo la kwanza, niwapongeze sana kwa mazoezi, na nimpongeze kwa kweli mhamasishaji wetu mkuu ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Ambacho naweza kukisema kwenye mazoezi, mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba. Mazoezi yanatusaidia kuweka mwili vizuri, lakini pia kutukinga na magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana, na kinachofanyika siku za Jumamosi ni hamasa, lakini tunashauri usisubiri mpaka siku ya Jumamosi. Tenga muda wako, kama sio kila siku, angalau siku tatu katika wiki, kwa muda wa dakika 30 mpaka saa moja inatosha sana. Jambo la pili, ndugu zangu, mimi kama msimamizi katika eneo hili la huduma za afya nitoe maneno machache kuhusiana na magonjwa sasa ya kuambukiza katika mkoa wetu, lakini na maeneo mbalimbali katika nchi. Tunayo matishio ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, sasa hivi katika nchi zinazotuzunguka kuna ugonjwa ambao unaitwa homa ya MPOX. Huko zamani ulikuwa ukiitwa homa ya nyani. Huu ni ugonjwa ambao nitataja dalili kuu mbili. Dalili kubwa, mgonjwa anakuwa na vipele vikubwa vikubwa mwilini katika maeneo yote ya mwili, lakini hususan kwenye viganja pamoja mpaka kwenye unyayo. Vinaweza kuwa vina majimaji, yanaweza katumbuka katoa usaha, ambavyo vinaambatana na homa, lakini na kuvimba kwa tezi katika maeneo mbalimbali, chini ya mashavu, shingoni na maeneo mengine ya mwili. Utakapohisi au kuona mtu mwenye dalili kama hizo, tafadhali toa taarifa katika mamlaka zilizopo karibu yako au kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Lakini la pili, sasa hivi pia katika nchi za jirani kule Rwanda na nchi nyingine kuna ugonjwa unaitwa Marburg. Marburg unataka kufanana fanana kidogo na ugonjwa wa Ebola, lakini ni magonjwa ambayo yanakuwa na dalili za kutoka damu katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo utakapoona mtu au utakapokuwa na dalili kama hizo, basi tunakuomba uweze kutoa taarifa ama kufika kwenye kituo cha kutolea huduma. Lakini tatu, tunayo magonjwa ya kuharisha na kutapika, magonjwa ya matumbo kwa ujumla, ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu. Magonjwa haya kwa ujumla wake yanaenezwa kwa njia ya uchafu na yanazuilika kwa kuzingatia kanuni za afya. Tunaposema kanuni za afya, moja, kuhakikisha mikono yetu inakuwa safi, unawaji wa mikono. Ili hili litokee kwenye kaya zetu, tunapaswa kuwa na ndoo ya maji ya kunawa, maji tiririka na sabuni katika eneo lolote la nyumba, lakini kwenye choo na maeneo mengine. Hili ni muhimu sana. Maeneo ya biashara, maeneo ya sehemu za kulala wageni, basi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunavyo. Lakini la pili, kila kaya kuwa na choo, tena choo bora. Haya mengine kwa undani tutayazungumza huko baadaye, lakini cha muhimu choo. Kama una jirani yako hana choo, naomba umwambie huyo ni mtu hatari katika afya yako na afya ya eneo husika. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kuhimiza na kuzingatia hayo. Utakapoona ama kusikia mtu yoyote ana dalili za kuharisha na kutapika maji maji, toa taarifa, aende kwenye kituo cha huduma za afya, isije ikawa ni kipindupindu. Kipindupindu, ndugu zangu, ni ugonjwa ambao dalili zake kuu ni kuharisha kwa ghafla kwa majimaji ambayo huwezi hata kuzuia, kwa mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Ikitokea hivyo, basi njoo katika kituo cha kutolea huduma, dawa zipo na ni bure kama itathibitika. Asante sana ndugu katibu tawala wa mkoa.